Mabao 10-0 kwa maana ya matokeo ya jumla aggregate kwa sifuri mbele ya Vital O.
Yeah.
Wananchi pia wanatamani kusikia kutoka kwa meneja habari, nini kama Yanga mnazungumza hii leo magoli ya 6-0.
Magoli sio story.
Story
Story ni hela. 10 mara 5 ngapi?
milioni 30.
Unaona?
10 mara 5 ni milioni 50. Ila leo 30 imechukua.
Unasahau za nyuma kaka. 10 mara 5 ni 50. Kwa hiyo story kubwa leo ambayo tunaondoka nayo hapa kwenye michezo miwili, Young Africans imechukua milioni 50 za Daktari Samia Suluhu Hassan. Milioni 50 za hamasa ya goli la mama. Ni jambo kubwa sana kwetu sisi na tuliweka nadhiri kabisa leo. Kama mlikuwa mnaona vizuri leo, tuliweka nadhiri leo ya kumaliza kabisa hazina yote ambayo imeandaliwa kwa ajili ya hamasa goli la mama. Nataka wengine wakija kushiriki huku wakute hamna kitu. Yaani tulipanga kukomba zote. Maana tukifunga goli leo watu wanawahi mpira wanaita kati. Funga goli wanawahi mpira wanaita kati. Lengo letu kwa tukombe hela zote. Watakaoanza baadaye wakute mpunga umekata.
Umeisha.
Lakini Mwenyezi Mungu amejalia kheri, tumepata milioni 50, tunasema inshallah tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hivi vipi kwanza kule Rwanda? Wamechukua na wao?
2 2
Tusikitike kidogo.
Wamechukua hela kule. Ngoja kwanza, kule Rwanda vipi?
2 2 2 2 2 0.
Wanasema mdomo wako una laana, kila ukiwaambia watu jambo linatokea.
Tusikitike kidogo. Ali.
Umewaita watembezi wametolewa. Wanasema mdomo wako umekuwa na laana.
Tusikitike kidogo.
Kwa hiyo wanasema punguza
Hapana.
Wamefungwa
kidogo.
Tuwasikitikie kidogo.
2-0.
Wamefungwa 2-0.
Kwa hiyo Yanga Afrika inabaki timu ambayo imepokea pesa nyingi zaidi ya hatua hii.
Sio pesa nyingi. Hapo story inabadilika. Yanga timu pekee kwenye Champions League msimu huu.
Inakuwaje?
Yaani kesho vichwa vya habari viko vingi unajua.
Ndio.
Ukiwa mhariri wa gazeti unaweza ukaamua kuamka asubuhi ukasema Yanga yachukua milioni 50 za mama au Yanga peke yake ligi ya mabingwa Afrika.
Zamani.
Yaani unachagua mwenyewe ukiwa mhariri. Wala Azam wamefungwa 2 eh?
2-0.
Ya, wamejitahidi.
Hapo umejitahidi.
Dua hazijafika, dua zenu ambao usema baada ya mechi.
Tulikosa muda.
Na unasema umejitahidi?
Tulikuwa tunaruka sana pati tukasahau kuwaombea. Wallahi. Si mliona kwa tukuomba eh? Tulipanga tuombe saa 12 lakini mzuka ukawa umepanda, tunacheza sana tukawa tumesahau. Kubwa watakuwa wamejifunza. Maana ukisema kuteleza sasa hivi itakuwa ameanguka. Maana ukiteleza, ukiteleza, ukiteleza mwisho wa siku unakuwa ushazoea kuanguka.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku watakuwa wamejifunza kwenye mianguko yao. Next time inshallah.
Unaweza kusema kwamba haikuwa level yao.
Unafiki kazi sana. Najikaza mno yani kutokuwasema.
Unatamani kuwasema.
Hebu nafsi yangu tu isuuzike. Bwana tumefurahi.
Okay.
Tumefurahi kubaki wenyewe Champions League. Tuliwaambia kuna tofauti ya kusajili wachezaji wa kuwapa matokeo Champions League na kukusanya wachezaji kwa ajili ya kugombea nafasi ya pili. Leo wamejionea wenyewe. Wamesajili wachezaji wengi wa nafasi ya pili ya ligi kuu. Unafiki usinipeleke motoni, nimefurahi.
Champions League haikuwa level yao.
Haijawahi kuwa level yao shirikisho wala Champions League. Level yao ni nafasi ya pili.
Lakini umesema umejitahidi.
Wamejitahidi, zilikuwa zifike 3 4 she. Wewe Piala akiwa kwao unajua moto wao.
Amahoro pale.
Sisi Mapinduzi tulipigwa 3, mmesahau nyie? Piala walitupiga 3 Mapinduzi. Mimi unafiki bwana usije ukanipeleka motoni bure. Kiukweli.
Bwana Chama Triple C.
Bado mmoja naye hajatoka, tubaki wenyewe.
Huyu huyu.
Mwaka huu makundi, mwaka huu kwenye CAF, hii CAF mashindano ya CAF mwaka huu timu ya Tanzania itabaki moja tu.
Huyu huyu.
Chukueni maneno yangu tena. Mwaka huu kwenye hatua ya makundi, either ni shirikisho, either ni Champions League, timu ya Tanzania itabaki hii Yanga peke yake.
Watu wanasema wamepangiwa mtelezo Al Ahli Tripoli kaka.
Haya, wakateleze tuone. Wakateleze, timu itabaki moja tu hatua ya makundi, nayo ni Young Africans. Ni swala la muda.
Unazitoa zingine.
Hazina uwezo brother, uwezo ni mdogo. Tulioisajili tulikuwa tumefikiria kucheza hatua kubwa zaidi. Tukatazama usajili tukae kimya, labda wanaweza kujiongeza. Lakini ukiangalia sajili ya timu zote kwenye michuano ya kimataifa zote ambazo wamefanya, hakuna timu itafika hatua ya makundi isipokuwa Yanga.
Kwa upande wa Clatous Chota Chama bao moja, lakini pia assist
Hakuna. Bao moja, assist 4.
Mmefurahi.
Na hapo Chama amezeeka. Unajua kuna watu bwana, kuna watu wakati tunamsajili Chama wakaanza. Kwanza huyo mzee tukaambia sizitaki mbichi hizi hizo.
Ndio.
Wakaenda. Kwanza Chama huko alipo hana furaha huko. Chama sasa ambaye ni mzee na ana stress. Assist 4, kamba moja. Walitoa mchezaji wa maana kweli kweli kwenye timu yao, Clatous Chota Chama. Wakaenda kupigwa VPN kule Ivory Coast. Na ninawaapia kwa Mwenyezi Mungu, mwezi huu si unaisha wa 8, ukifika mwezi wa 10 kauli hii mtaisikia kutoka kwenye kinywa cha shabiki mmoja wa Kolo kwamba tunamisi sana Clatous Chota Chama. Leo nawatamkia hapa, Kuna shabiki mmoja wa Kolo haitafika mwezi wa 10 hatamka kauli hii kwamba tuna misi mno Clatous Chota Chama GOAT.
Sema ni duka kaka.
Unajua maana ya GOAT?
Greatest of all time.
Mbuzi. Mtu anajua sana mpira sana. Na Yanga tulimchukua kwa shughuli kama hizi. Utaka kufuzu njoo tuongezee quality tuende mbele. Tufuzu tuongezee tuende mbele. Tufuzu, hii ni mwendo mpaka finali. Kwa mwaka huu wale Mamelodi ambao walimkosa Pacome wakija tena wanamkuta Chama.
Ali mbeleni mmewekewa Benki ya Taifa ya Biashara kule Ethiopia, ndio hapo mbele yenu.
Mimi hiyo timu siijui.
Ana uwezo wa kuwazuia?
Hiyo timu siijui, nisiwe mnafiki, siijui. Hiyo timu inafananaje? Mimi nitakwenda Ethiopia. Tukitoka Ethiopia leo rais ametangaza pale wa Yanga kwamba mechi inayofuatia itakuwa uwanja wa Amaan. Tunafanya mawasiliano tukacheze mechi hiyo ya kufuzu kwenda hatua makundi, itafanyika uwanja wa Amaan. Kwa hiyo hakuna story nyingine. Tutakwenda Ethiopia, tutakuja kufuzu Amaan, naenda makundi.
Licha ya kwamba hawijui hiyo timu.
Sijui wao watakuwa wanatujua. Sasa hizi kwenye magrupu yao Ethiopia huko, picha za Chama zinatumwa tu. Huyu mtu hatari huyu. Sasa unajua hawajamuona leo. Baleke. Hawajamuona Boka wa Ethiopia. Kwa hiyo kuna vitu hawajaviona. Kwa hiyo leo grupu lao kwa wanashare picha za Chama tu. Namba 17 huyu hatari hatari, namba 17. Kuna Azizi leo hajawaka vizuri. Unaelewa bwana? Kwa mpaka akija kukaa sawa Ethiopia sijui timu gani. Hafu shaka sisi sio level zetu hizo. Mimi nikwambie tu kweli wala Yanga wote hawa. Hiyo sio sijui na timu gani nayo hiyo timu?
CBE.
CBE, sasa CBE si chuo hicho. Shinanisha na Yanga na vyuo ndugu yangu.
Commercial Bank of Ethiopia.
Bana Ali, kuna baadhi ya wachezaji
Hiyo timu tu ya kawaida, wao usitutishe bwana.
leo hawajaonekana kama Boka,
Boka uwanja mdogo.
Yao,
Boka uwanja mdogo. Tunasubiri hatua inayofuatia Amaan.
Baka.
Ndio maana tumetoka hapa tunakwenda Amaan kwenye mechi hiyo kwa ajili ya kuongeza space ya Boka kwenda kupanda na kushuka. Kwa hiyo hawa Ethiopia walichokishuhudia leo watakuta version tofauti ya Yanga kule Amaan.
Wanakusema kila mechi kutoka Chamazi tutamuona Shadrack Boka hapa.
Sasa itakuwa ngumu kwa sababu tunaona eneo do Boka hapa, unajua Boka nilimwambia siku ile hatua zake 6 ni sawa sawa na Ibu amefanya marathon kutoka hapa Chamazi mpaka Taifa. Ndio hatua 6 za Boka. Hivi Ibu alienda ani Rwanda?
Ameenda na ameukagua uwanja.
Basi Ibwe ndugu yangu, kamera iko wapi niangalie? Hashimu Ibwe. Tulivyoenda Rwanda kuna mtu pale nipitie pale. Angalia tayari.
Pale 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 Rwanda.
Angalie Rwanda pale uwanja ule kwa nyuma akaangalie tayari ili tujue kama tunaanza kutuma Pampers au tunatuma mafuta.
Ambapo pale ulipita wewe. Kwa hicho ndo alichokifuata Ibwe hicho.
Sasa ndugu yangu akaangalie pa maana sasa ndugu yangu. Hivi Nazaka pia alienda?
Kaenda babu.
Wameenda wote.
Timu nzima.
Watu 60, watu 60 kufuata goli 2.
Yeah.
Amejitahidi mzee Bakhresa. Mpe Mungu ampe pole sana mzee. Watu 60 wanafuata 2.
Unamuonea huruma.
Halo. Haya warudi washindane na Fountain Gate hapa.
Unioni bwana Alhaji hapa. Lengo lilikuwa ni kutafuta mshahara leo, ulitangaza mwenyewe kwamba leo tunakwenda kwa ajili ya kutafuta.
Tulibadilisha plan tulipofika Avic Town. Tuliwaambia wachezaji, maana walianza kama kutotolea macho hivi. Basi tukawaambia mechi hii ya leo kama uongozi hatutoi bonus. Bonus mtaitafuta wenyewe kwenye mechi hii. Na dhamira yao, unajua wakati mechi inacheza hapa dakika kama ya 80 hivi ulimuona Mudathir anamfuata Sure Boy, wanaanza kupiga hesabu ya mgao kwamba hii 30 tunagawana ngapi ngapi ili tuone inatosha au tukaongeze mengine. Bahati nzuri hawa Vita wana kipa mwenye akili kweli.
Okay.
Alikuwa anajizima sana data ukipa.
Heshima.
Kidogo anajizima data, kidogo zingekuwa 10 leo. Na mimi nimwambie kauli yangu, mmekumbuka? Sisi msimu huu kuna timu tutaipiga double digits 10 kwenye mechi moja.
Ali.
Hapa kuna timu tutaipiga 10 double digits.
Trailer imeanzia kwenye
Yuko mtu.